Bunge power. Mimi kama Gen Z spokesperson nataka niseme hivi, sisi kama Gen Z tulipatia Rigathi Gachagua a litmus test kujua kama Gachagua anaweza toa William Ruto. But we have understood that Gachagua ni kelele anapiganga tu. Sisi tunasema kama Gen Z tulikupatia mock paper umeanguka. Sasa utashindaje mtihani 2027? Kwa hivyo sisi tunasema the President William Samoei Ruto is working for the Kenyan people. And in 2027, William Ruto ukiendelea na hii kazi unafanya, you'll be a two-term president. About turn. Two term. About turn. About turn. Mimi kama Gen Z nimesema mambo ni two term.
Bunge power. Bunge power. Thank you very much. Mimi kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, a Gen Z. Na ile sauti ya vijana ambayo tunasema kwa ground, ndio tunaambia Rigathi Gachagua tumetoka kusikiza ground, na saa hizi ndio tumerudi na ile matokeo ya ground. Ground is very happy. I want to speak this as a youth from Rift Valley. Rais William Samoei Ruto, we thank you and we thank you very much because ile mega hospital ambayo umeiweka pale Eldoret Kiplombe, a 4,000 bed capacity hospital, Mr. President, we are very happy as young people, and those are the kind of development Gen Z we were asking. Na saizi tumeiona zimeanza kukuja, tumeona Rironi Road ndio hii inaenda kutengenezwa, and such development we as young people we must laud it. Lazima tuseme barabara zijengwe, makanisa zijengwe na kila kitu zijengwe. Wale watu ambao hamtaki makanisa, na mlitupigia kelele sana wakati kanisa ilikuwa inajengwa pale State House, mkasema kanisa haifai. We are telling you people that we are Christians and so voice of Christian, tunaona mazuri kwa ule president ambaye God alituletea. So Rais William Ruto, chapa kazi, vijana tuko hapa, fikishia mzigo vijana, tutasema two term. Thank you very much.